Jux bwana, penzi limemkolea kweli kweli, na sasa hivi ameamua kumtungia wimbo mpenzi wake huyu. Lakini pia nataka usikie historia fupi sana, aidha kwa dakika moja ama mbili, ya mwanadada huyu hapa ambaye anakwenda kwa jina la Priscilla, lakini kwenye Instagram yake anafahamika kama Pricy. Sasa tutausikia na wimbo pia ambao Jux amemwandikia mwanadada na kumfanya kuwa video vixen katika wimbo huo. Sasa tuanze na wimbo ama tuanze na kahistoria kafupi ka Pricy? Anyway, tuanze na kumjua Pricy ni nani kwanza kabla hatujaenda huko katika masuala ya nyimbo. Huyu mwanamama unayemwona hapa anaitwa Iyabo Ojo Face Pricy, ambaye ni mama mzazi wa Pricy na ni mwigizaji mkubwa tu, lakini pia ni producer wa filamu huko nchini Nigeria. Na sitaki tukimbie sana, wacha tupite kwenye page yake. Tukizungumzia mama na mwana hapa tunazungumzia mama Pricy pamoja na Pricy, yani kibongobongo tungesema ni kama Kajala pamoja na Paula, au sio bana? So ni kama Kajala na Paula vile, yani mama bado yanki, mama bado anajiweza, mama bado msichana na yeye. Kwa hiyo ni jambo jema sana kuwa mama wa ujanani mwenye mtoto wako ambaye sasa hivi tayari amekuwa na mahusiano. So mama ndo huyo kama mnavyomuona, na mtoto ndo kama huyu hapa ambaye anakwenda kwa jina la Pricy. Pricy ana miaka 23, ni Gen Z, lakini pia ni mfanyabiashara. Pricy ni moja kati ya watu ambao wanafanya biashara za real estate. Nadhani hii nimesha mention katika video kadhaa zilizopita. Mnafahamu Pricy anajishughulisha na nini. Pricy anajishughulisha na uuzaji pia wa brands za nguo. Pricy amemaliza elimu yake ya juu katika chuo fulani huko nchini Nigeria. Sasa mimi nataka tutoke huku kwenye kujua Pricy ni nani, na kama ambavyo nimeeleza mama yake ni mwandaji wa filamu. Kwa hiyo alianza kumchezesha mtoto wake katika filamu zake alipokuwa bado mdogo, yani chini ya miaka 15, akawa ameanza tayari kuingia katika game, na baadaye Pricy akawa anajipata katika kazi zake binafsi na kazi ambazo alikuwa anapatiwa na watu wa nje, na ndio maana kuna baadhi ya filamu ukitazama za huko Nigeria utakutana na Pricy. Kwa hiyo na yeye pia ni mwigizaji, of course haimbi, lakini ni mwigizaji, na huko Nigeria ni popular kwa sababu ni mtoto wa star, yani kama Bongo unavyozungumzia Paula, lakini Paula huyu ameongezeka thamani kwa sababu kuna vitu anafanya tofauti na Paula wetu sisi ambaye hafanyi kitu, yani haimbi, haigizi, yani sio mambo yake haya masuala ya sanaa na vitu kama hivyo, sio vitu vyake. Lakini Pricy huyu ama Paula huyu wa Nigeria ambaye tunamuita Pricy, yeye amejiongezea thamani kutokana na vitu vingi ambavyo amekuwa akivifanya. Haja drop college, tofauti na Paula wetu ambaye yeye aliamua kuachana na masuala ya masomo akaingia kwenye masuala ya mahusiano na kujibrand na vitu kama hivyo, biashara, halafu ikaishia hapo. So huyu ni Paula aliyechangamka, naweza tukasema hivyo. Sasa hii ni ngoma ambayo Jux ameposti video fupi huko Instagram ikiwa inaonyesha, nadhani huu ni wakati ambao alikuwa anashuti na ndio wimbo ambao amemwimbia mpenzi wake huyu Pricy. Nimependa the way ambavyo Jux ametafuta mazingira fulani yanayoonyesha uhalisia wa Mtanzania wa hali ya kati ambaye atakwenda sokoni na kununua mazaga nini. Unajua masuala ya supermarket huku kwetu hajawa popular sana. Hayo tuna wenyewe tuna kuaga na ile perception kwamba wewe kwenda kununua nyanya supermarket maana yake umeyapatia maisha.
Tumeimba tuicheze, baby baby,
Lakini pia nimependa the way Jux amevaa Kiafrika, hiyo ni batiki nyekundu amevaa, lakini pia kuna bunch of dancers pale nyuma. Alafu huyo sasa video vixen mwenyewe, yani kivumbi kiko kwenye video vixen ambaye ndio girlfriend wake mpya huyo anayekwenda kwa jina la Pricy, ndio amekuwa video vixen, japokuwa pia wimbo unamhusu.
me and you, wewe tu.
Kiukweli Pricy yuko na vibe sana katika hii ngoma, na ukipitia comment kwenye comment section utagundua kuna Nigeria wengi sana wamefurahishwa na hii kitu, wana vibe kinoma noma na wanasema wanapenda hii nyimbo kuidance japokuwa hawaelewi hata neno moja. So Swahili to the world.
Baby, cheza,
Na kama mnavyoona mwanadada yuko happy for real. I don't know, maybe ni kwa sababu ya sijua tena penzi jipya. Kuna watu wana commentigi mtaachana tu au wana roho mbaya.
By the way, mimi nawaombea kila la heri, binafsi yangu nawaombea kila la heri kwa sababu Pricy bado mdogo na ni binti mpambanaji. So ana kila sababu ya kustahili hata kuimbiwa nyimbo, kutritiwa as a queen, kwa sababu ni mimi naona ana fit sana hapo kwa Jux na ana fit kuwa mke wala sio girlfriend.
Asa bangala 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 bangala.
Comment ya rafiki yake na Pricy ambayo walikuwa wanafanya wote filamu huko Nigeria, wanafanya fashion na vitu vingine kama hivyo. Amecomment na kusema kwamba hii ngoma tunataka tuingie nayo katika harusi ya Jux pamoja na mwanadada hapo, na tutaingia kama maids. Sijui mnanielewa. In short, mwanadada ako na moves, yani anapendeza kiukweli katika hiyo ngoma, ameimbiwa na ameimbikia. Kwa sababu unaweza kaimbiwa nyimbo afu ikawa hata haikufiti, lakini anavyo vibe nayo kweli inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo yeye mwenyewe ameenjoy. Basi sawa, sasa Pricy tunasubiri kuweza kuona jinsi ambavyo Jux atakwenda kujitambulisha na mwisho wa siku tukachukua jiko mazima jamani, au sio? So hiyo ndo ngoma ambayo Jux amemwandikia Pricy, and of course ni ngoma ambayo ni ya kudansi sana kuliko maneno mengi. Na kiukweli ukijaribu kuiangalia vizuri hii ngoma utagundua kwamba wawili hawa wanapendana kweli. Yaani sio kwamba kuna maskhara maskhara. Maybe kaka yetu ndo awe muongo hapa, awe kuna kitu amekifuata. Lakini ukitoa hayo, ukiondoa hayo, kila kitu tunaona kabisa real love kwenye macho yao, kwa sababu wanaume kukudanganya machoni wala waonagi tabu hawa. Sasa kwa kuta ana macho ya mahaba, macho ya kuangalia, yani as if you are the queen, you are the only one. Oya. Ha, lakini kuna kuwaga na mengi sana nyuma ya pazia. Ili kuweza kuisikiza hii ngoma mwanzo mwisho na ukaielewa, basi wewe nenda YouTube. Lakini Jux kuna kitu ambacho amenifelisha bana. Unaandikaje ngoma ya Kiswahili mwanzo mwisho wakati unayemwandikia mwenyewe Kiswahili chenyewe hajui? Sasa basi at least ange mix. Yo. So by the way, huyu ndio Pricy wetu jamani, ndio princess wetu na ndio the queen. Yaani yeye ni princess na yeye pia ni queen. Na kama unavyoona hapa alikuwa kwenye launch ya filamu ambapo kwenye cover mnaweza mkaona yeye pia yupo. Na kama nilivyoambia pia ni mwigizaji, so ametuandikia hapa. Hii movie itapatikana wapi? Oh my god. Okay, ni movie ya YouTube. So ukienda YouTube na ukaandika inaitwaje movie? Best series out now, watch and blah blah blah. All of Us. Inaitwa All of Us Premiere. All of Us. I don't know guys. Nisije nikawa mislead. Let me just try to read the name. Yes, inaitwa All of Us na inapatikana YouTube, na ukienda YouTube unaweza ukaona mwanzo mwisho jinsi ambavyo Pricy ameweza kufanya maajabu katika swala zima la filamu. Ana uwezo kiasi gani wa kuigiza, utaenda kujulia huko huko YouTube. Uzuri hawajataka mambo ya complications, sijui Netflix, sijui wapi mpaka ulipie. No, for free you can watch this movie on YouTube, na wewe ndio utarate jinsi ambavyo Pricy anaigiza. Je, yuko vizuri ama achane tu na masuala ya kuigiza kama dadangu Aunty Ezekiel kwa swala la kuimba. Guys, sina la ziada. Hongera kwa Jux kwa kuopoa kifaa. Bye bye.